Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuwa hai na kuweza kuifikia siku ya leo, kwani si mapenzi yetu wala ujanja wetu, haya ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wenzetu wengi usiku wa siku ya leo hatukuamka nao. Kuna wengine wameamka tayari wanafanywa mipango ya kwenda kuzikwa. Kuna wengine hivi sasa wanachimbiwa mwanandani tayari kwa ajili ya kuzikwa. Na wako wengine baadhi yetu hivi sasa wanakula wanakunywa kwa kutumia mipira. Sisi kuwa hai na kuwa muda huu tunaongea hivi si kwa mapenzi yetu, hapana, ni matakwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala si kwamba sisi tuna thamani sana kuliko wale ambao wametangulia, na wala kama sisi sio sisi ni wabora sana kuliko wale ambao wametangulia, bali haya ni mapenzi yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapana budi tumshukuru kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, leo nimekuja na mada moja fupi sana. Leo nimekuja kuwakumbusha wale ambao wenye madeni ya Ramadhani. Bado tuna siku machache sana kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tuko baadhi ya watu wengi tunadaiwa madeni yale ya Ramadhani hatujayalipa. Ndugu yangu, deni la Mungu ni haula sana kulilipa, wala usilifanyie maskhara. Leo mtu akitokea amekufa, baadhi ya ndugu uliza, jamani, nani anamdai marehemu? Nani sijadai hiki? Lakini watu wengi sana wanasahau madeni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyalipa. Wako baadhi ya watu kwenye Ramadhani wamesameheka, wametakiwa wale, lakini waje walipe. Nitawataja hao watu. Kwanza, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mmeamini, mmelazimishwa juu yenu kufunga kama walivyolazimishwa waliopita kabla yenu, lakini malengo yake ili mpate kuwa wacha Mungu. Na tukaambiwa hii Ramadhani ni masiku machache. Faman kana minkum maridan au ala safar, mwenye kuwa miongoni mwenu mgonjwa ama yuko safarini, basi ametakiwa alipe katika masiku yajayo. Sasa kuna baadhi ya watu huwa hawalipi ya madeni ya Ramadhani tena. Tuanze na kundi la kwanza. Kundi la kwanza ni la wasafiri. Msafiri ameruhusiwa kufungua Ramadhani. Msafiri kapewa ofa hiyo. Ijapokuwa katika nchi yetu ya Tanzania hivi sasa kwa kweli mpaka mtu akifungua saumu kwa vile tu ofa ametoka, lakini sioni mimi sababu ya mtu kufungua. Bahati nzuri siku hizi tunasafiri raha mustarehe. Unasafiri siku hizi, bahati nzuri unasafiri sehemu zenye iftari, gari inakaa simama, kama jamani mnafunga ndani mkafuturu. Wapo ambao unasafiri kwa ndege kutoka hapa kwenda Mwanza masaa mawili tu au masaa fulani tu. Kwa hiyo lakini midhali ofa hii imetoka, mtu akiamua kuitumia ofa hii wala hakatazwi shekhe. Japo kwa sasa hivi kidogo inakuwa mtihani sana. Kwa hiyo kwa wale wasafiri labda umekula umefungua siku moja, umefungua siku mbili, basi unatakiwa ulipe madeni yako Ramadhani hayo kabla Ramadhani nyingine haijakuja. Lakini wako baadhi ya watu vile vile wengine walikuwa wagonjwa wanaumwa maradhi. Hapa wagonjwa, kuna wagonjwa wa aina mbili. Kuna mgonjwa ambaye yeye maradhi yake si ya kupona. Huyu yeye kazi yake kila ikifika Ramadhani atakiwa atoe tu fidia kibaba cha chakula, huyu hafungi. Mfano, kuna wale ndugu zetu ambao wameathirika, wana HIV, ambao hawa wanatumia vidonge vile, ambaye atakiwa kila siku awe anameza vile vidonge. Sasa huyu kisheria hawezi kufunga, huyu atakuwa anatoa fidia ya kibaba cha chakula kila siku kupa kwa maskini. Ama wale wazee vikongwe ambao hawawezi tena kufunga, akifungwa anaweza akaathirika, na wao mara nyingi wanatoa fidia ya kibaba cha chakula kulisha maskini, huyu hana deni. Lakini sasa kuna wanawake wale ambao wajawazito, mjamzito ambaye akaona kwamba nikifunga kwa hali yangu hii naweza nikaathirika, huyu sasa ndo anatakiwa ale kipindi cha kufunga yeye sasa ndo hiki, kabla Ramadhani na nyingine atakiwa kwanza aanze kulipa yale madeni yake. Lakini vile vile kuna mwanamke alikuwa ananyonyesha mtoto, Ramadhani imeingia, yeye ana kichanga ananyonyesha, na akahofia kwamba kama nitafunga basi inawezekana maziwa yangu yakaathirika, akaamua kula. Basi huu ndo wakati wa kulipa madeni yake ya Ramadhani. Kama alikosa Ramadhani ya mwaka jana, sasa alipe madeni yake kabla hajaenda katika Ramadhani inayofuata. Hao ni wanawake wajawazito na wanawake wanayonyonyesha. Isikilize hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena isikilize kwa makini sana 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 hadithi hii. Inasema, na hii hadithi amesimulia sahaba mtukufu sana Abdullah ibn Abbas anasema anna mraata atati nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna mwanamke mmoja alimwendea Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Faqala, akamwambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna ummi matat, kwa hakika mama yangu mzazi mimi kafariki, wa alaiha saumu shahri, hali yako mama yangu ana deni la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Afasumu anha, je, mtume wa Mungu, mimi naweza nikamfungia? Sikiliza, mwanamke amekwenda kwa Mtume Muhammad akamwambia, kwa hakika mama yangu mzazi mimi amekufa, amefariki dunia, lakini wakati anafariki dunia huyu mama yangu mzazi kaacha deni la funga. Sasa huyu mama anamuuliza Mtume wa Allah, anamwambia afasumu anha, je, mimi naweza nikamfungia? Sikiliza majibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema Mtume, araaiti, hivi uoni, lau kana ummiki lau kana ala ummiki daini akunti takdhinahu, asema akunti takdhinahu, je, huyo mama yako mzazi, hivi uone, je, huyo mama yako mzazi kama angelikuwa na deni lingine la kawaida, mfano deni la mali, deni si la nini, je, usingemlipia? Yule mama akamjibu Mtume Mungu akamwambia, naam, mimi ningemlipia. Faqala, Mtume akasema, fadainullahi ahaqu an taqdi, basi deni la Mwenyezi Mungu lina haki kubwa sana ya kulilipa. Tazama, huyu mama akafariki. Baada ya kufariki, mwanawe anakwenda kumuuliza Mtume kwamba mama yangu mimi amekufa, lakini kaacha deni la Ramadhani. Je, huyu mimi nina haki ya kumfungia? Mtume akamuuliza, je, kama ingelikuwa mama yako anadaiwa pesa, anadaiwa hiki, usingemlipia? Akasema ningemlipia. Mtume akamwambia, basi deni la Mungu lina haki zaidi ya kulipwa. Na hapa pana fundisho vile vile. Wako baadhi ya watu ndugu, mfano mmekaa na ndugu jamaa yako wamefariki akaacha deni la Ramadhani, au baba yenu amefariki ameacha deni la Ramadhani, au mama yako amefariki ameacha deni la Ramadhani, mwatakiwa nyinyi watoto mumfungie mzazi wenu deni lake lile la Ramadhani. Ila hapa pana kitu kimoja nielewe vizuri. Simkusudii yule mtu ambaye labda alishaanza mwenyewe kufunga, labda kaanza mwenyewe kufunga kafika mwezi labda 20 au kafika mwezi 9 ama kafika mwezi 10 akapata na marehemu akafa. Huyu simkusudii huyu, huyu halipiwi. Yale masiku yake aliyofunga yale, basi ndo yale yale, kwa sababu idha mata bun adam inqata amaluhu, binadamu akifa basi amali zake zote zinakatikia pale. Kwa hiyo huyu midhali kaanza mwenyewe kufunga na ikafika akapata na marehemu, huyu tena hapana, huyu hawezi kufunga tena, halipiwi huyu, isipokuwa pengine yule ambaye pengine Ramadhani imeingia, alikuwa yuko hai, alikuwa anaumwa, alikuwa na maradhi, akaishindwa ile kuifunga Ramadhani mpaka Ramadhani imepita ile, bahati mbaya mbele akapatwa na marehemu kabla hajalipa madeni yake ile la Ramadhani, huyu ndio mtakwenda kumlipia funga yake, huyu ndio mtakwenda kumlipia funga yake. Lakini yule ambaye kaanza mwenyewe kuifunga Ramadhani alafu bahati mbaya akapata na marehemu, huyu halipiwi tena, zile siku alizofunga ndio zio zimetosha. Kwa hiyo kama ni mzazi labda alianza kufunga, baada ya kufunga akafa, halipiwi. La pengine hakufunga kabisa Ramadhani, kipindi cha Ramadhani alikuwa na mitihani ya maradhi ya hapa na pale, alikuwa na hili akashindwa mwenyewe kufunga, au ndugu yenu huyo hakuwa na maradhi isipokuwa aliacha Ramadhani kwa makusudi tu. Narudia, aliacha Ramadhani kwa makusudi tu, ikapita na bahati mbaya akapata na umarehemu, basi huyu mtakwenda kumfungia Ramadhani ile ambayo yeye ameiacha. Sasa hapa pana vitu vya kuzingatia. Sasa mfano nyinyi ndugu mko 10, ndugu yenu huyu kaacha kufunga mwezi mzima wa Ramadhani siku 30, basi nyinyi mtafunga kwa pamoja, siku 3, mnakuwa tayari mmeshamlipia siku zile 30. Yaani nyinyi mnafunga kwa pamoja siku 3, inakuwa tayari siku zile 30 mmemlipia. Au la, mkiamua basi anaweza mkafunga labda mmoja mmoja, akafunga huyu leo, kesho kesho kesho, mpaka mzunguko wa 10. Mwezeka mkaanza tena kufunga. Kwa hiyo vyote mtakofanya, lakini mumlipie madeni yake yale ya Ramadhani. Inshallah, kama una maswali unaweza kaandika comment yako hapo chini, tutajibu maswali. Hii ni mada muhimu sana na mimi nitakuwa hadhiri sana kujibu maswali yenu hapo chini. Kwa hiyo kama kuna mtu ana swali sehemu hajaelewa, basi comment swali lako hapo chini, nitakwenda nitalijibu swali lako. Siwezi kupuuzia darasa hili, ni muhimu sana kwa sababu tunalielekea mwezi mtukufu Wa Ramadhani. Kwa hiyo kama kuna sehemu hujaelewa vizuri, basi andika swali lako hapo chini, mimi nitakuwa hadhiri siku ya leo kulijibu swali lako hilo utakapoliweka hapo chini kuhusiana na madeni ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.